Viongozi ngazi ya mkoa, Mheshimiwa viongozi ngazi ya wilaya, Mheshimiwa viongozi ngazi ya kata. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tukakutana tena kwa siku ya leo. Mungu mwenye rehema, na najua atatuongoza katika kikao chetu hiki ambacho tumekipanga leo. Karibuni sana. Baada ya kusema hayo, napenda nitoe pongezi kwa uchaguzi uliopita. Kabla wengine hatujakutana, mnajua ulivyokuwa mgumu na mzuri. Nasema mzuri kwa sababu tuliweza kufanyaje? Kukamata jimbo. Na kitu kikiwa kigumu kinakuwa na mafanikio. Kwa kweli napenda niwashukuru sana wakina mama, na najua kwamba mlijifunga kibwebwe, mlijifunga kibwebwe, na hili nalisema wazi kwa sababu ilikuwa inaonekana. Wakina mama mlichoka, mkasema safari hii tunarudi kwenye dira, na kweli tumerudi kwenye dira. Napenda ni
Huo. Mimi ndugu zangu, ninawaombeni ushirikiano wenu, na yazungumza haya toka sakafu ya moyo wangu. Naomba ushirikiano wenu, tufanye kazi. Kazi ni moja tu, ni kujenga heshima ya chama chetu, ni kujenga heshima ya serikali yetu, kwa sababu bahati nzuri serikali tulionayo inatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ili heshima ya serikali ipatikane, ni lazima Chama cha Mapinduzi kishiriki kikamilifu kuweza kuhakikisha kwamba serikali inatimiza wajibu wake ipasavyo. Na hivyo hivyo, ili Chama cha Mapinduzi kiweze kutimiza wajibu wake ipasavyo, nacho kinahitaji ushirikiano na serikali yake. Kwa hiyo wote tunaona kwamba tunategemeana, tunahitajiana na lazima tuwe wamoja. Na mimi nitahakikisha umoja huo, ushirikiano huo wa dhati, ushirikiano wa dhati unakuwepo. Naposema ushirikiano wa dhati, hayo maneno ya dhati yapigie mstari. Ina maana ni ushirikiano ambao unaheshimu utaratibu wa kisheria na kikatiba uliowekwa. Sawa sawa. Na pengine pale ambapo tunapohitaji kutumia hekima, tutumie hekima kuhakikisha kwamba hata changamoto mbalimbali tunazishughulikia na hatimaye tunavuka salama.
Na tunamshukuru sana Mheshimiwa kabisa, umezungumza maneno ya msingi na ya busara, na kweli lililopo sasa hivi ni kuwaunga mkono. Hatuna uchaguzi tena mpaka utakapofika baada ya miaka 5. Baada ya maneno hayo mafupi, nichukue fursa sasa kumkaribisha katibu mwenezi wa CCM wa mkoa ili aweze kutoa salamu za chama. Karibu sana.
Akina mama oye! Bukoba mjini oye! Akina mama oye! Mama Samia oye! CCM oye! Oliver Daniel Semuguruka oye! Tumesikia kwamba mwakani ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama. Kimsingi sisi kwenye chama waga tunapangana. Niwaombe tutumie ule mfumo ambao kidogo waga na usikiaga kwenye misa za mazishi, hasa mazishi ya Kikatoliki. Waga wanasema nizamu ya kukomunika, lakini kwa muumini Mkatoliki, lakini aliyefanyaje? Aliyefanyaje? Hapo kuna falsafa kubwa. Naomba ukitaka kugombea sikutishi, uenezi wa mkoa utakuwa wazi, mwenyekiti wa wilaya utakuwa wazi, uenezi wa kata utakuwa wazi, lakini sharti huo umefanyaje? Ndio, sio Wakristo wote wanaokomunika, ni kwa wale tu waliofanyaje? CCM oye! Akina mama oye! Bukoba mjini oye! Kwa hiyo niwaombe sana tujiandae kwa kusema katibu ni pamoja na hayo.
Ziwepo bajeti za chaguzi, lakini hata wewe unayetaka kwenda kugombea jiandae, kwa maana ujipange, kwa sababu katiba inakupa uhuru kwamba ukiwa na haki ya kuchagua na wewe una haki ya kuchaguliwa, lakini tuitumie haki hiyo vizuri. Ujipime kwamba hiki kiatu utakiingia sawa sawa, na tukumbuke kwamba nafasi hizi ni nafasi za kujitoa na kujitolea, sio nafasi kama sehemu ya kazi. Tunajua kwamba uongozi sio kazi, japo zipo kazi za uongozi. Kwa hiyo niwaombe sana wanabukoba mjini, tuwapeni moyo, tuwatieni shime wale ambao tumewapa dhamana, kwa maana ya kuwawekea mazingira mazuri, watekeleze vizuri ilani yetu. Wakitekeleza vizuri ilani yetu, swala la kumbadilisha mtu si kazi, alimradi chama kiwe salama. Niwaombe sana tutoane, tuwape ushirikiano, tuushirikiane nao vizuri madiwani wetu tuliowapata, wabunge wetu tuliowapata, wenye viti wa mitaa tulionao, wenye viti wa vijiji na vitongoji hali kadhalika. Hizo ndizo salamu za mkoa kutoka kwa mkoa Kagera. Nashukuru kwa kunipa nafasi, najua sio mkutano wangu.
Yangu leo nimekuja kuwavalisha, leo nimekuja kuwapenda. Ninaomba niwapende, yaani hata usiponipenda utajijua mwenyewe. Mimi nakupenda tu. Kina mama oye, kina mama oye. Kwa mama zangu nimekuja kurudisha ule uchungu mlivyoingia leba. Kuna ambao hawanielewi. Unajua Kaisiki huwa ni mpenzi wa watu. Nimepata message nyingi na simu nyingi, wananiambia jamani, Oliva, mbona hujanialika? Nikamwambia ni siku special ya kuingia leba, naenda kuwavalisha nguo wale waliovua nguo kwa ajili yangu, kina mama we. Ilibidi nimweleweshe anielewe. Kwa mama zangu nimewaletea upendo, upendo wa kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu.
Unasikia?
Lakini sio kwamba mimi ni tajiri sana, sio kwamba mimi ni nani, ila ni tajiri wa upendo. Yaani hilo namshukuru Mungu alinipa. Kina mama tupendane. Ukimchukia dada yako, akikuchukia wewe haumchukii, anazidi kuadhibiwa bila hata wewe kuona, ila Mungu aliye juu mbinguni ndiye anayeona. Kwa hiyo tutoe mafurushi, tupendane, na tukipendana kazi zitaenda mbele, kazi tutazifanya kwa bidii. Ndio maana mimi wakati kabla hata sijaingia hapa ukumbini, mnajua mambo ya uchaguzi yanakuwa na mambo mengi, kuna fitina, kuna majungu, kuna chuki. Mimi kabla sijaingia ukumbini, tangu juzi nilimwomba katibu wangu wa chama amwalike katibu wangu wa chama wa Bukoba mjini, lakini kabla sijaingia ukumbini nikampigia simu katibu, nikamuuliza mwenyekiti upo? Akaniambia nimepata uzuru. Kama mwanadamu nikasema hapana, acha sasa na mimi nipige simu. Nikampigia simu, nikapiga mara ya kwanza ikaita ikakata, akakata. Nikapiga mara ya pili ikaita mpaka ikakatika. Nikasema asante Yesu, nimetoa furushi. Sikutaka kuendelea kuwa na furushi. Nia na lengo nilitaka hudhurie mkutano huu kwa sababu hapa tunapita. Fitina kwetu tuziweke pembeni. Baada ya hapo nilivyomuona babangu Mgani Zacho akupokea simu, nikampigia binti yake, nikamwambia Regina, hebu njoo kwenye mkutano wangu. Regina akaniambia dada, tena niko hapa nakuja. Nikamwambia nitafurahi kukuona. Nimekaa nikampigia simu. Baada ya muda akaniambia dada, niko kwenye kikao.
Nikamtumia message, naweza nikamwonyesha hata mwenyekiti wangu wa UWT, nikamwambia lakini unakuja? Mpaka ninaposimama alikuwa hajanijibu kama anakuja. Ninasema hivi ili niwaambie ninavyomaanisha kwamba tunatua mafurushi, tunayatua kweli kweli. Mtu akibeba furushi lake acha alibebe, lakini wewe songa mbele. Haujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja. Yawezekana wamebanana kweli au yawezekana vinginevyo, lakini tumtumainie Mungu aliye juu. Niwaambie kitu, wakati baba yetu Magufuli anamwapisha Dr. Bashiru, nilihisi kitu, nikampigia mlinzi wake nikamwambia leo baba hayuko sawa. Akaniambia ni kweli hayuko sawa. Baadaye nikawa nimeingia kwenye kamati za bunge, tulikuwa tunaendelea, kaja najaribu kutafuta anavyoendelea, sikuweza kupata communication ile. Kumbe vile nilivyoviwaza ilikuwa ni kweli hakuwa sawa. Mwisho wa siku nikajua hayupo. Sasa wewe ni nani? Yule alikuwa analindwa, anazunguka, kuna askari, akigeuka na askari, wewe huna hata askari, lakini Mungu alitenda kazi yake. Kwa nini usitue furushi? Kina mama oye! Kina mama oye! Ndugu zangu, hapa tunapita,